Lakini pia niwakaribishe mashabiki na wanachama wa Young Africans wanaofuatilia mkutano huu mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinarusha moja kwa moja mkutano huu. Kama mnakumbuka, Young Africans Oktoba 18 mwaka huu tulisaini mkataba na Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia Watoto kwa wananchi kuhusu chanjo ya ugonjwa wa UVIKO-19, lakini pia kutoa elimu kuhusu virusi vya Ebola. Leo tumewaita hapa na tuna jambo lingine kubwa la kueleza kuhusu mpango huu. Na bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine kwa ajili ya kutupitisha lengo kuu la kuwaita hapa na nini Young Africans tukishirikiana na Jackson Group tumepanga kukifanya kwenye mkutano huu wa habari leo. Karibu sana.
Habari za mchana. As Ali said, this is a follow-up on the initial press conference between UNICEF and Young Africans. Young Africans, as you know, are implementing partners for the COVID-19 and Ebola awareness. And today we wish to announce that we're starting or kicking off the Dar es Salaam stage or program for the same. So we all know the effects of COVID, the effects of Ebola, and in this endeavor, what we're trying to do is to make everyone aware of what the two ailments are, and make them aware of what the precautionary measures might be, so that we all continue to experience good health. On the part of Yanga, to help to promote this awareness program, Yanga will, amongst other things, give 10,000 tickets for the match against Club Africain on November 2 to participants who take the injection. The injection in this case is the COVID-19 vaccine. So we will give to our supporters over the course of this 5 days as the program officially starts and ends on the 2nd of November against Club Africain. In addition to that, we will give some merchandise to our fans, including those who will be participating in the awareness and taking the vaccines and taking part in certain activities associated on a day-to-day basis for this awareness. The merchandise shall include, but not be limited to, caps and our jerseys. And this will be done on a daily basis during the 5-day period, leading up to the, as I said, the match on the 2nd of November. So we look for support from everyone in terms of enlightening, informing the public, the general public, about this awareness program and to partner with us as we go ahead or go about our business. The Jackson Group will speak to you shortly about how and when we will start this program and the exact details. I thank you.
Wa nyumbani na waandishi wa habari mliopo hapa, sisi kama Jackson Group kwa kushirikiana na Yanga na UNICEF tuna furaha kubwa sana leo kuwepo hapa baada ya mkataba uliosainiwa wiki iliyopita. Sasa hivi tuko tayari kuwaletea elimu kuhusu UVIKO 19, COVID-19, lakini vile vile muhimu zaidi ni kuweza kuwaelimisha kuhusu kujikinga na kufahamu kwamba ugonjwa wa Ebola upo jirani na ni muhimu sana kwa sisi Watanzania wote kuchukua njia zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba tunajilinda, tunajikinga na tunapata habari zile ambazo ziko za wataalam zinazoweza kusaidia kutokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Utofauti wa kampeni hii, sisi Yanga tunakuja kule ambako wananchi wapo, tukianzia na Dar es Salaam Kuelekea mechi ya tarehe 2 Novemba ambapo Yanga atacheza na African Club Africa. Kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya Jumatano tunakwenda kule ambapo wananchi wapo. Tutaanzia siku ya Jumamosi asubuhi tukiwa Karume Market, Buguruni Market, Ilala Sokoni, Magomeni na kisha kuishia Mabibo. Siku ya Jumapili tutakuwepo Feri, tutaelekea Mji Mwema, Kibada, Tandale Sokoni na mwisho Manzese Bakhresa. Siku ya Jumatatu tutakuwa Riverside, Kimara, Temboni, Mbezi kwenye daladala stop, Magufuli Bus Terminal na mwisho kabisa Kibamba. Na vile vile tutakuwa siku ya Jumanne tuko Mwananyamala Sokoni, Kawe Sokoni, Tegeta kwa Ndevu pamoja na Boko Magongoni na kumalizia Bunju B stop. Siku ya mechi tarehe 2 Novemba tutakuwepo Buza kwa Mama Kibonge, tukielekea Tandika Sokoni na Mbagala zake. Kisha baada ya hapo tutakutana uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, ambapo tukiwa pale vile vile tutakuwa tuna burudani na vile vile tutakuwa tuna michezo mbalimbali kuanzia asubuhi kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakaelimika. Katika hizi siku 5 ambazo tutakuwepo tunaenda kwa wananchi, tutakuwa tunatoa tiketi 10,000 kwa jumla kwa ajili ya watu ambao watakuwa wako tayari kuelimika, kuchanja na kupata burudani ya mechi ya Yanga ambayo itachezwa tarehe ya Novemba 2. Hii ni utofauti kabisa katika historia ya michezo ambapo Yanga kipekee wakifanya kazi na UNICEF wanaweza kuhakikisha kwamba sisi wote tunapata chanjo ili kujilinda na kuwa na amani ya afya yetu. Tukielekea katika mechi hiyo, ni muhimu sana kufuatilia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo tutashirikiana navyo. Vile vile social media tutakuwa tunatoa taarifa tuko wapi, kuhakikisha kwamba Watanzania wote, tukianza na mechi hii ambao waliko Dar es Salaam, tutakuwa tunashiriki kikamilifu kwa kuwafuata walipo, kuwaelimisha, kuwapatia chanjo na kuwapatia fursa ya kushinda jezi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinatoka Yanga ili waweze wakaelimika, wakaburudika na wakajilinda afya zao. Asanteni sana.
Young Africans tunaanza sasa kampeni yetu ya kutoa elimu, kuhamasisha wananchi juu ya ugonjwa wa UVIKO 19, lakini pia kutoa hamasa ya virusi vya Ebola. Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya UVIKO 19. Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na UVIKO 19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya UVIKO 19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Young Africans tuko na vitu mbalimbali tumeandaa kufanya kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu ambao tutawaelekea mitaani. Na tunaposema Young Africans tunamaanisha taasisi yote. Hatumaanishi Ally Kamwe, hatumaanishi CEO, hatumaanishi mtu fulani. Tunamaanisha taasisi yote tutapita mtaani kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wapenzi wa mpira, tukiwapa elimu na tukiwahamasisha kuhusu chanjo ya UVIKO 19. Unamtaka Fiston Mayele atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Faisal Salum atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Stephane Aziz Ki, kumradhi kama mmeumia, lakini pia naye atakuwepo kutoa hamasa ya chanjo ya UVIKO 19, lakini pia hamasa ya virusi vya Ebola. Young Africans yote kama taasisi tutakuwepo mtaani. Sio amenikumbusha hapa Dickson Job. Sio amenikumbusha Dickson Job na yeye atakuwepo kuhakikisha tunapita mtaa kwa mtaa jiji lote la Dar es Salaam kuhakikisha awareness inapatikana na watu wanachanja. Lakini imegusiwa hapa, tuna tiketi 10,000 kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Tiketi 10,000 tutazigawa kwa Kwa mashabiki wetu na wanachama wetu ambao watakuwa wameelimika, watakuwa wamepata awareness na wamechanja kwa ajili ya kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Lakini mbali na tiketi 10,000 tutatoa zawadi mbalimbali katika activities wanazipata katika mitaa ambayo wameitaja mkurugenzi hapa. Mitaa yote ambayo tutapita tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali. Tutakuwa tuna t-shirt kwa maana ya jezi za Young Africans. Tutakuwa na kofia ambazo tutazigawa kwa mashabiki wetu. Lakini kubwa zaidi kwa mshabiki na mwanachama wa Young Africans, hii ndiyo fursa pekee ambayo utaipata ya kuwa karibu na makombe yako matatu ambayo klabu yako ilishinda msimu uliopita. Tutakuwa na station ambayo makombe yote matatu ya Young Africans yatakuwepo. Kwa hiyo mwanachama na shabiki wetu akija, anapata elimu, anapata kuelewa kuhusu uviko, anapata chanjo yake, lakini pia anapiga picha na makombe yake ambayo klabu yake imeshinda msimu uliopita. Ni makombe matatu. Binadamu tumeumbwa kusahau. Makombe yako matatu. Tuna ubingwa wa ligi, tuna ubingwa wa Azam Sports Federation na tuna ngao. Yako matatu. Wanachama na mashabiki wetu watapata nafasi ya kupiga nayo picha katika mitaa ambayo tutakuwa tunapita kwa ajili ya kutoa hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans, lakini pia niwaombe wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha tunaungana kwa pamoja kuifanya mitaa inakuwa salama. Tunaungana kwa pamoja kuhakikisha wote tunakuwa wajanja kwa sababu ya kuchanja. Tupambane na uviko 19, lakini tunafahamu virusi vya Ebola viko jirani, vinakuja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe jamii yetu inapata elimu na tunakuwa tayari kupambana na matatizo haya. Tunaomba mashabiki wa Young Africans mjitahidi mnapotoka kuja kwenye vituo tutakavyotangaza, mje na familia zote. Kama unaweza kumbeba mkeo, beba watoto wako, njoo nao wapate chanjo ya uviko 19. Pamoja na hizi burudani ambazo tutazitoa, wasanii mbalimbali wakubwa ambao watakuwa wana perform kwenye station tulizokuwa tunatoa huduma, lakini hakikisha unaikumbuka familia yako, lakini unamkumbuka rafiki yako, unamkumbuka ndugu yako, kuongozana naye kuja kupata chanjo hii. Chanjo hii ni muhimu sana, na Young Africans kwa kushirikiana na UNICEF tunaamini tunaweza kuhakikisha tunasambaza elimu kwa kiasi kikubwa na Watanzania wanachanja, na tukifika Novemba 2 pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Club Africain, basi mashabiki watakaokuja pale tunaamini wote watakuwa na afya njema, watakuwa wamejilinda vizuri na tutashangilia pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Programu hii imepangwa kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi hatuangalii tu wale watakaofika kwenye maeneo ambapo tutakuwa mtaani, lakini vile vile ujumbe, elimu itakuwa distributed kwa kutumia media, kimaanisha kwa television ambapo wachezaji wamehusika kupasha ujumbe, vile vile kutumia mitandao ya jamii ya Yanga pamoja na wachezaji ambao wana washabiki wengi ambao wanawafuatilia wakiwa wanawaamini na wanawafurahia na kupata ujumbe huo. Na tunaangalia vile vile wale legends wa Yanga kuweza kuparticipate wakiwepo katika on ground activation vile vile, lakini wale wachezaji key wataendelea na muongozo wa kocha katika shughuli zao za kujitayarisha na mashindano, mechi ya Jumamosi ikiwa ni Mwanza pamoja na mechi ya Jumatano ikiwa inafanyika Dar es Salaam. Upande wa gharama kwa wale ambao watakuwa wamefika hapo wao na marafiki zao kupigwa chanjo ni bure, hamna gharama yoyote kwako. Na kwa kufanya kazi na Shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF, zile wanasema protocol zote za usalama kuhakikisha kwamba watu wako salama ili wasiweze wakapata madhara kutokana na kuwepo pale zitakuwa zinafuatiliwa. Kama tunavyoelewa, unapojikuta uko kwenye kundi la watu na unaona mazingira sio mazuri, COVID bado ipo, ni muhimu sana kuhakikisha unavaa mask, lakini vile vile kuosha mikono na kuhakikisha kwamba tunajikinga na distance ya watu. Vile vile zote hizo zinabidi zizingatiwe ili kuhakikisha usalama upo. Kwa kifupi nadhani swali la mwisho lilikuwa ni nini? Aha, kuhusu maeneo. Maeneo ambayo tumeyataja ni maeneo ambayo kutakuwa kuna vituo vya kusimama kwa muda mrefu zaidi, lakini katikati hapo kutakuwa kuna vituo vifupi ambavyo vile vile utakuwepo. Kwa hiyo uhamasishaji unavyoenda ni kwamba unapewa taarifa kwamba tuko hapa na kama tunasogea Tunakwambia tunakoelekea na pale ambapo kituo cha mwisho kipo ambapo mnaweza mkaja wote kumalizia. Kwa hiyo hivi vituo vya mchana na asubuhi vinakuwa vifupi. Inapofika jioni tunakaa kwa muda mrefu zaidi na kuwa na activity nyingi zaidi ili kuwapa watu wengine fursa. Kwa mfano unaweza ukapita sehemu let's say sokoni, mtu anauza akashindwa, lakini anajua kwamba jioni nitaenda Zakhem ambapo watakuwepo kwa muda mrefu. Akishafunga biashara yake anaweza kafika hapo. Kama ni mtu wa bodaboda anatuona tuko sehemu fulani, hawezi akachanja pale, anaweza akasema mimi tiketi yangu nitaizungukia sehemu ijayo, kwa sababu wale ma MC wahamasishaji watakuwa wanatoa ratiba, na vile kwenye redio na vyombo vya habari vingine tutakuwa tunatoa taarifa kila kituo tunapoenda, na kutakuwa kuna live updates kinachoendelea on the ground ili watu waelewe tuko wapi. Asante sana.
Tiketi zile bwana hazina punguzo, ni bure. Mtu atakayekuja akapata elimu akachanja anapata tiketi yake ya bure kwenda Benjamin Mkapa kuangalia mchezo wa Club Africain dhidi ya Young Africans. Lakini la kuongezea hapo na la muhimu kabisa kwa mashabiki na wanachama Young Africans, kwenye hamasa hii tutakuwa tunaifanya, tutakuwa sambamba pia na Kilinet. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans, hii ndiyo fursa nzuri kwao kujisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na papo hapo unapata kadi yako. Yaani unajisajili unapata kadi yako. Kwa hiyo hii activity tunayoifanya kwa hizi siku 5, utapata elimu ya uviko, utapata elimu kuhusu virusi vya Ebola, utachanja, utakuwa salama wewe na familia yako, lakini pia utapata nafasi ya kujisajili kwenye mfumo wa kidigitali wa kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na utapata kadi yako hapo hapo. Unaweza kujisajili, unachukua kadi yako. Kwa hiyo tunaamini kwenye hizi siku 5 mashabiki na wanachama wa Young Africans watapata kila ambacho wanastahili kutoka kwenye timu yao. Kubwa tunaomba ushirikiano wao, maeneo ambayo yametangazwa tutayatangaza pia kwenye platform zetu, mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwajulisha watu kila siku Young Africans itakuwa eneo gani kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kabla mwezi wa 11 hujaisha, program ambayo inafuata baada ya kuikava jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa, tutafuatia na mikoa mingine miwili. Tutakuwa na programu ya Mwanza, tutakuwa na program pia ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kabla ya Novemba kumalizika, tutakuwa tumejitahidi kukava mikoa hiyo mitatu kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama na wanapata elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa wa UVIKO-19, lakini pia kupata elimu ya kuhusu virusi vya Ebola.
Oh, we do this. Asante.
Okay. Shukran.